Nikimaliza swala tu basi nipelekwe Mwanza. Basi nikaona ni bora nizungukie binadamu mnaishi humu. Kuna mambo ambayo mnaweza katika muamala mkaamiliana, Waislamu kwa Waislamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata siokuwa Muislamu. Sio ufikirie kwamba, kwa sababu kuna shekhe mmoja mahala fulani alisema hata hii mali ya asiyokuwa Muislamu hata kama ukiichukua ni halali tu bwana. Kwa hiyo tukiichukua tu sisi na tukafanyia mambo yetu ya Kiislamu, ndio ngawira yenyewe hii, kwa hiyo ni halali. Watu wakakubali. Kumbe ni makosa. Mambo matano, Muislamu na asiyekuwa Muislamu wote ni sawa sawa. Mani itamanaka ala shay faruduhu muslim kana au kafira. Mtume anasema hivyo, atakayekuamini kitu, pesa, chochote kile cha kuaminika, akakupa wewe, mtoto, binti yake akakuamini, halafu ukamfanyia khiana, bwana, binti yangu mpeleke Nzega. Ulivyofika hapo Shinabulandi hapo, ukamwambia bwana, hapo ndio Nzega kwenyewe bwana, ukamgeuza. Basi anasema mrejeshee amana yake ile, akiwa ni Muislamu, akiwa si yako mambo matano. Sasa nikaona huenda sisi kama Waislamu tunaamiliana, tunakoseana, na mimi ndio nakwenda hija. Sasa isitokee nakwenda hija Mungu akajalia watu wanaomba watu sana wa akhiri ya yani akhiri ya umri wao uwe hija, kwa sababu asa panatarajiwa asa, sio kwamba umri wako ukiwa ni hija wa mwisho kwamba utaingia peponi. Asa, sababu kuna watu walikuwa wanakufa katika jihadi, kuna watu walikuwa wanakufa katika tawafu, na watu wanasema mbele ya Mtume, hani an laka bil janna ya fulani bin fulani, mbele ya Mtume. Mtume anasema wama adraka annahu min ashabil janna, anamkatalia Mtume wa Mwenyezi Mungu.